Naitwa Dr. Baraka Charles Kulwa, ni daktari hapa katika hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa. Leo ninapenda kufundisha kuhusu ugonjwa wa hypertension au pressure. Natamani kila mmoja wetu aweze kuelewa maana ya hypertension au pressure, aweze kuelewa maana ya aina za pressure, tuweze kujua sababu za pressure, tuweze kujua dalili za pressure na tuweze kujua namna ya matibabu na namna ya kujikinga na matatizo ya pressure. Pressure ni nini? Pressure ni pale tu ambapo msukumo wa damu unapokuwa juu ya kiwango ambacho kinakubalika kulingana na umri na jinsi ya mtu, basi hapo ndipo tunaposema huyo mtu ana hypertension au ana pressure. Kuna makubaliano ya kidunia ambayo yalikwisha fanyika kwamba wakipima watu wengi BP au blood pressure unakuta kawaida inakuwa ni kati ya 120 chini ya 80. So inavyotokea kwamba ikaenda kutoka 120 mpaka 140 bado ni kiwango ambacho kinakubalika, na hii ya chini ikashuka ikatoka 80 mpaka 89 ni kiwango pia kinakubalika. Ikizidi hapo tu ndio pale ambapo tunasema huyu mtu ana pressure, huyu mtu ana hypertension. Sasa hypertension tunaigawanya katika makundi mbalimbali. Kuna mgawanyiko ambao tunaofanya kulingana na severity au ukali wa ugonjwa. Kwa hiyo katika hiyo severity tunaigawanya katika sehemu tatu. Tunasema kuna hypertension au pressure ambayo ni ndogo, ambayo mara nyingi inakuwa ni kati ya hii ya chini inakuwa iko kati ya 90 mpaka 105. Hiyo tunaita ni mild hypertension. Kuna moderate hypertension ambayo ni ya kati, yenyewe pressure hii ya chini inakuwa kati ya 106 mpaka 110, hiyo tunaita ni moderate. Na severe hypertension ni pale ambapo hii pressure ya chini inakuwa ni zaidi ya 110, hapo tunaanza kusema severe hypertension. Lakini kuna malignant hypertension ambayo ni kwamba mtu pressure yake inakuwa ni kubwa zaidi ya 110, anapata pia na wanasema neurological manifestation, kwamba kunakuwa kuna dalili ambazo zinakuwa amepata madhara ya katika mifumo yake ya fahamu. Kwa hiyo hiyo tunaita ni malignant hypertension. Na tunavyoongelea mgawanyiko huo wa hypertension, pia tunaigawanya katika muktadha mwingine kwamba kuna primary hypertension ambayo primary hypertension ni pressure ambayo unakuta chanzo chake hakijulikani. Utatafuta aina zote za vyanzo kwamba labda huyu mtu ana hiki, ana hiki, ana hiki, hautapata hata kidogo. Lakini pia kuna secondary hypertension ambayo vyanzo vyake vinafahamika walau. Katika hiyo pressure kati ya primary na secondary hypertension tunasema 5%, 95% ya wagonjwa wana primary hypertension na 5% tu wana secondary hypertension. Secondary hypertension ni pressure ambayo inakuwa imesababishwa na ugonjwa mwingine. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ana kisukari kikamsababishia kupata pressure, au ana ugonjwa wa figo unamsababishia kupata pressure, au anaweza kuwa na tatizo lolote labda la kwenye gland ambayo ni adrenaline, ni tezi fulani liko kwenye figo huko, na yenyewe inaweza kusababisha hypertension. Sasa tumesema kuna dalili ambazo watu wengi wanatamani kusikia. Bahati mbaya sana ugonjwa wa pressure hauna dalili. Dalili nyingi ambazo zinajitokeza ambazo watu wengi wanajua kwamba ni dalili nyingi zinakuwa ni dalili za madhara ya pressure. Kwa mfano, mtu anapokuwa pressure imepanda ikasababisha moyo kuanza kuwa na umepanuka, mgonjwa ataanza kusikia moyo unakimbia kimbia, unapiga moyo, mapigo yanaanza kuyafeel, kuyahisi. Hiyo ina maana inatupa taarifa kwamba inawezekana upande fulani wa moyo umeanza kupanuka.
Kwa mfano, mtu anakuja amepata shambulio la stroke au wanasema anapooza upande mmoja wa mwili. Hiyo pia inaweza ikawa ni dalili kwamba huyu mtu alikuwa na pressure na hajui, au alikuwa anajua lakini imemletea madhara. Kwa hiyo hakuna dalili moja ambayo tunaweza tukakwambia huyu mtu, hii dalili ukiona inamaanisha kwamba huyu mgonjwa ana pressure. Ndio maana tunasisitiza sana kwamba watu waweke utamaduni wa kupimwa pressure walau kila mwaka. Ile mwaka mpya unavyoanza, badala ya kusherehekea tu mwaka, pima pia pressure yako, ujue kiwango chako cha pressure kiko ngapi kwa ngapi, kwa sababu haina dalili. So unaweza ukajikuta unapata madhara bila kujua kwamba unapata shambulio labda imekuletea kupooza kwa mwili na wewe ulikuwa hauelewi kama una pressure. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya check up kila wakati, kwa sababu ni kitu ambacho hakina dalili. Sasa tukitizama kwamba tunafanyaje ili kuweza kupambana na hiyo pressure. Kitu kikubwa kama pressure iko ndogo, kwa kweli huwa sio lazima mtu atumie dawa. Matibabu yake yanategemea sana kubadilisha mfumo wa maisha. Pressure haina dalili, lakini ni muhimu kufanya vipimo. Upimaji wa pressure ni rahisi sana. Inapimwa tu kwa kipimo kimoja cha mkononi hapa, kinaitwa BP machine au sphygmomanometer, ambayo ikipimwa inakuonyesha kiwango chako cha pressure. Na ndio maana kwa kuzingatia hilo, hospitali na mfumo wa Wizara ya Afya sasa hivi wameweka kwamba mgonjwa yeyote anapofika hospitalini, mwanzo kabisa utapima pressure ili kuweza kubaini. Inawezekana mtu anakuja na dalili fulani fulani, mkamisi kwamba huyu mtu ana tatizo la pressure. Kwa hiyo ni vizuri ukagundua mapema kabisa anapofika hospitalini, cha kwanza apime pressure. Huo ni utamaduni mzuri na umesaidia sana watu kubaini matatizo walionayo. Tumesema kuna hii secondary hypertension yenyewe inaletwa na visababishi vingine ambayo inachukua 5% ya wagonjwa wote waliokuwa na pressure. Kwa mfano, mtu akishabainika mwanzo kwamba ana shida hiyo ya pressure, tunahitaji tupime magonjwa kama kisukari, kwa sababu ni moja kati ya ugonjwa ambao unaweza ukachangia kusababisha pressure. Tunahitaji apime kiwango cha mafuta kwenye damu, tunaita cholesterol, ambayo pia nayo huwa wakati mwingine inaweza ikasababisha shida ya hiyo pressure. Tunahitaji aweze kupima shida kama ya figo, magonjwa ya figo ambayo tunaangalia utendaji kazi wa figo. Kuna vipimo pia vinafanyika vya damu, na pia tunahitaji mtu yule apime x-ray. Mwanzo kabisa tukishambaini, akishapiga picha ya x-ray tunaweza tukaangalia kwamba huyu mgonjwa moyo wake uko kawaida au umepanuka. Tunapima pia ule mfumo wa umeme wa moyo tunaita ECG, electrocardiography, ambayo utaona unawekewa vitu vingi hapa kifuani na kwenye moyo na mikononi na miguu. Ile inasaidia kuweza kujua mfumo wake wa moyo, kwa sababu moyo unaendeshwa pia na mfumo wa umeme ambao ni muhimu pia kuangalia kwamba pressure wakati mwingine inaweza ikasababisha madhara katika huo mfumo wa moyo wa mawasiliano. Lakini pia tunahitaji tuangalie pia kwa x-ray hiyo hiyo itatusaidia kuangalia kama huyu mtu hii pressure imeshasababisha madhara gani katika moyo. Lakini tuna kipimo pia kinaitwa echocardiography. Ni kipimo pia kinaangalia valve za ndani za moyo, zile chemba upande wa kulia, upande wa kushoto, kuna valve mle kwenye moyo ziko nne, inazionyesha vizuri na inawezekana ile pressure ikawa imeleta madhara ya valve za moyo. Lakini pia huwa tunapenda kuangalia magonjwa mengine ambayo yanaweza kusababisha pressure. Tumesema kisukari, nafikiri nimekwisha sema hiyo ni common sana. Kwa hiyo tunaenda kupima hiyo pressure, tunaenda kupima pia yule kiwango cha sukari katika damu ili kuweza kubaini kuna kisukari ndani yake au hakuna. Kwa hiyo hilo ni swala la msingi, ndio maana tunasisitiza uende hospitali, ukishabainika daktari ataangalia mambo hayo yote ya msingi na kuhakikishia afya yako kuwa inaenda vizuri kwa baada ya kucheki hiyo mambo. Lakini pia tunahitaji kujua Namna gani matibabu ya pressure yanafanyika? Kitu kikubwa sana madaktari wanaelewa kwamba hii pressure tumegawanya sehemu kuu tatu. Kuna pressure ndogo, pressure ya kati na pressure kali. Matibabu yake yanategemea iko katika hatua gani na imeshaleta madhara au haijaleta madhara. Kwa hiyo katika hatua za mwanzo inavyogundulika, unaweza ukaigundua na usitumie dawa. Kuna matibabu ambayo tunasema ni nani pharmacological measures, ni matibabu ambayo hayahitaji dawa. Na hapo tunaona kwamba tutahitaji sana ubadilishe staili ya maisha. Acha kuvuta sigara, uwe na nidhamu ya unywaji wa pombe, iwe kidogo kinachokubalika katika kiwango cha afya. Fanya mazoezi walau mara tatu kwa wiki. Mazoezi yale kama tunavyosema kwamba sio lazima ukimbie, hata ukitembea kwa mwendo wa kasi walau dakika 45 kwa wiki mara tatu, hiyo inatosha kabisa. Na punguza mwili kwa kupunguza lishe ya wanga lazima iwe kiasi, hasa wakati wa jioni. Sio kwamba unapiga tu chakula kingi wakati wa jioni, inakuwa inakuletea kuongezeka sana kwa mwili. Lakini pia tunahitaji matunda yanaimarisha pia mwili. Hilo ni swala la msingi sana. Tutakwambia pia especially kwa watu ambao wana mwili mkubwa, hiyo nayo ina shida kama tunavyosema kwamba mishipa inabanwa sana kulingana na uzito ule kuwa mkubwa kupita kiasi, na inasababisha watu wengi wanakuwa ule wana mwili mkubwa pia wana kiwango kikubwa cha mafuta, wengi wanakuwa na cholesterol nyingi, inawapelekea kuwa katika hatari sana ya kupata hiyo hali ya pressure. Kwa hiyo unapunguza hivyo vitu, ukihakikisha umemodify maisha kwa kufanya hayo, ina maana pressure yako itapungua. Lakini pia chakula tunachokula, kuna issue ya chumvi. Chumvi ni mbaya sana, hasa hii ya tunasema table salt. Chumvi inayowekwa kwenye chakula. Chakula kimeshapikwa unadondoshea chumvi mle, hiyo ni mbaya kwa sababu ile inasababisha kuongezeka kwa pressure bila utaratibu. Kwa hiyo chumvi iungwe kiasi kule jikoni, lakini wewe usiongezee chumvi. Hizi nyama choma tunakula wakati mwingine unakuta unaongeza chumvi, ni kitu kibaya. Vyakula tunavyokula lazima pia tuangalie visivyo na mafuta mengi, visivyo na cholesterol nyingi. Tunaweza tukaona kuna baadhi ya vyakula kama mayai. Mayai pia yana kiwango kikubwa sana cha cholesterol, hayatakiwi kuliwa kupita kiasi, kutumika kwa wingi yana madhara. Kwa hiyo ni vizuri walau kila kitu kitumike kwa kiwango kidogo. Maziwa ni mazuri kwa upande fulani kwa afya, lakini pia ujue yana mafuta mengi. Kwa hiyo ukicontrol hivyo vitu, ina maana ile pressure yako mara nyingi inashuka chini. Chumvi kidogo, fanya zoezi, control chakula, pressure hauhitaji dawa ikiwa ni ile iliyo ya kiwango cha chini. Lakini kuna kiwango ambacho daktari, unaenda hospitalini unapima, unakuta pressure yako imezidi kiwango ambacho ni cha chini, iko kiwango cha kati. Pale daktari ataamua, mara nyingi ataweza kukuanzishia dawa, na dawa zile mara nyingi tukianza zile dawa hatunywi dawa kama malaria kwamba unatibu inaisha. Tunakupa maelekezo, na mara nyingi dawa zile tunahitaji utumie maisha yote. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo zile dawa ziko aina nyingi sana, kuna magrupu mengi sana. Hapo sasa ni uamuzi wa daktari, na kila dawa inakuwa na faida zake. Kwa hiyo daktari ataamua akupe dawa gani na dawa gani. Lakini pia kuna pressure ambayo inakuwa kali sana, ambayo kwa kweli daktari anaona kwamba hii labda tushushe hii pressure kwa haraka zaidi. Kuna dawa mpaka za sindano za pressure, au anakuchanganyia dawa aina nyingi kidogo ili kuweza kucontrol hiyo pressure kulingana na atakavyoona daktari na hali halisi ulionayo ya kiafya. Lakini pia ni vizuri tukumbuke kuna kundi moja la pressure ambalo linaitwa ni pressure inayojitokeza kwa wamama wajawazito. Hii ni kundi ni pressure ambayo tunasema ni special hypertension, ambayo Ambayo inatokea kwa kina mama, na mama alikuwa hana historia kabisa ya pressure, lakini akipata ujauzito unakuta tayari hali ya pressure inaanza kugundulika kuanzia kliniki kule, anapimwa, anaonekana pressure yake iko juu. Utakuta yeye mara nyingi anaweza kuwa na protini nyingi kwenye mkojo zinatoka, anaweza kuwa anavimba miguu, anaweza kupata hiyo pressure yake pia ikawa juu. Lakini tunaangalia kwamba huyu mtu ni lazima anahitaji kupata mtoto, lakini pia anahitaji kuwa salama katika afya yake, kwamba pressure yake tu control. Matibabu yake pia yana utofauti kidogo na matibabu ya pressure za kawaida, na bahati nzuri kama itafuatiliwa mapema, mama yule akafanikisha kupata mtoto wake mwishoni, ile pressure mara nyingi haizidi wiki 6. Kwa hiyo baada ya siku 42 ile pressure akiwa chini ya uangalizi mzuri wa daktari, ile pressure mara nyingi inaondoka na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni hayo tu machache nilitaka uyaelewe kuhusiana na swala la pressure kwa ujumla wake. Asante sana.